Good news kwa wapenzi wa muziki hapa Bongo, and of course watu ambao walikuwa wanasubiria kwa muda mrefu sana kuona hali ya legend ambaye amefanya makubwa sana katika game ya muziki hapa Bongo. Namzungumzia Joseph Haule Professor Jay ambaye alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu sana, takriban mwaka mmoja alikuwa yuko sawa, sehemu ambayo alikuwa anakaa hospitali ilikuwa haina hali nzuri na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana yaliendelea. Of course hali yake watu wengi walikuwa wanamwombea na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Instagram yake siku ya jana, of course watu ambao walienda kumtembelea na yeye mwenyewe sasa hivi amekuwa na uwezo wa kuposti kupitia Instagram yake na kuweka ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa aliposti kutembelewa na masuperstar ambao ni washikaji zake na ametoka nao kitambo hapa Bongo. Namzungumzia AY, Fid Q na washikaji wengi ambao wamemtembelea, na kupitia Instagram yake kwenye caption amekuja kuandika kwamba leo nimefurahi sana kutembelewa na ndugu zangu wa ukweli. Akamtagi hapo Zelel Fid Q, AY Tanzania, Ngoma Nagwa na The Real Simplex. Akasema kwamba asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki sana sana sana. Of course hao ni washikaji zake kiukweli ambao ametoka nao kitambo kabisa. Tunakumbuka hawa ni watu ambao wamepambania kinoma noma, yani game ya muziki wa Bongo mpaka kufikia sehemu ambayo imefika. So watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuhusiana na kitu ambacho wamekifanya wake na Professor Jay, of course wake na AY, Fid Q, Ngoma Nagwa na Simplex. Billnass nimemuona hapa kaja kucomment kaandika God is great, kwa maanisha kwamba kitu ambacho anakipitia sasa hivi Professor Jay ni kitu kizuri sana. H Baba amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba pamoja kakaangu, Allah aendelee kukusimamia na wewe tupo pamoja. Of course Martha Itheje amekuja kuweka vimoji vya makopakopa hapa. Watu wengi sana wamekuja kucomment kumtakia afya yake iendelee kuwa vizuri, na naambia kwamba huyu ni icon na inapendwa na wengi. AY pia amekuja kucomment, amekuja kuandika kwamba ilikuwa siku nzuri sana leo. Professor Jay kaja kumjibu hapa kaandika sana ndugu yangu. Fid Q kaandika my brother let's it going, kaandika kwamba Mungu ni mwema sana, kaja kumjibu. Mke wa Prof Jize kaja kucomment vikopakopa. Wengi sana wamekuja kucomment hapa. Namuona Kala Mutimbe akaja kucomment kaandika kwamba more life, Brotherhood. Ngoma Nagwa pia akaja kucomment kaandika mad love cause it was an awesome having today. Profesa kaja kumjibu kaandika kabisa kabisa. Watu wengi sana ambao wamekuja kumwish na kumtakia afya njema Professor Jay kwa hali ambayo inaendelea. Na hapa ukiangalia hii picha yake Professor Jay ni huyu hapa wa katikati. Of course amebadilika sana yani kwa kiasi kikubwa, hata sura yake unavyoiona sio kama Professor Jay ambaye tulikuwa tumemzoea zoni, kutokana na afya ambayo alikuwa ameipitia, afya yake kutokuwa sawa, na unamuona kabisa kwamba kapungua hapo, lakini anaendelea vizuri ujue, kwa kuposti pia kupata nguvu ya kuposti na vitu kama hivyo, sio kitu kidogo, si haba kufanya kitu kama hivyo. Sasa nikurudishe mpaka wiki mbili ambazo zilipita, Professor Jay aliweza kuandika ujumbe hapa kwa watu ambao wamemsupport, watu ambao wamekuwa wamemshika mkono bega kwa bega mpaka afya yake na kaa sawa na kupata nguvu ya kuposti katika mitandao ya kijamii, ambapo aliandika kwamba salamu ndugu zangu, kwanza nashukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kuniharamia matibabu yangu yote Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali zaidi. Na washukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliolala hapo Muhimbili.
Hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU, mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mlioitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha mnatibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa, akawatagi watu wengi sana kusimamia michango hiyo. Watu wengi sana wamekuja kwa tagi hapa Clouds FM, Millard Ayo, Wasafi. Amekuja kumalizia kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru familia ya mke wangu, mke wa Profesa Jize, kakaangu, dada zangu, wadogo zangu, familia yote na mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Akasema kwamba kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Kaja kuandika kwamba asanteni Joseph Haule, Professor Jay, mgodi unatembea, see you soon. So right now anaendelea vizuri kabisa, na kama unavyoona hapa na uwezo wa kuposti na kuandika kuwa Instagram na vitu kama hivyo. So ni jambo jema sana kwa mashabiki wa muziki na watu ambao wanapenda muziki wa Professor Jay. We all know kwamba huyu ni legend ambaye ameupambania muziki, so anavyokuwa yuko sawa ni kitu ambacho cha busara na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiria kukisikia kutokea kwake. Ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Unaweza uka turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo unakuwa unawekewa hapa kila time. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa na stick around. Chao chao. Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali zaidi. Na washukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mlioitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha mnatibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa, akawatagi watu wengi sana kusimamia michango hiyo. Watu wengi sana wamekuja kwa tagi hapa Clouds FM, Millard Ayo, Wasafi. Amekuja kumalizia kwamba nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru familia ya mke wangu, mke wa Profesa Jize, kakaangu, dada zangu, wadogo zangu, familia yote na mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Akasema kwamba kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Kaja kuandika kwamba asanteni Joseph Haule, Professor Jay, mgodi unatembea, see you soon. So right now anaendelea vizuri kabisa, na kama unavyoona hapa na uwezo wa kuposti na kuandika kuwa Instagram na vitu kama hivyo. So ni jambo jema sana kwa mashabiki wa muziki na watu ambao wanapenda muziki wa Professor Jay. We all know kwamba huyu ni legend ambaye ameupambania muziki, so anavyokuwa yuko sawa ni kitu ambacho cha busara na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiria kukisikia kutokea kwake. Ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Unaweza uka turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo unakuwa unawekewa hapa kila time. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa na stick around. Chao chao.